Waislamu, hapa leo tumesimama na ujumbe mmoja, na lengo la ujumbe huu ni kutanabahishana na kuzindushana. Kutanabahishana kuhusu clip fulani ambayo kwa wakati huu wa sasa yatembea sana katika mitandao. Sijajua ni mbili tofauti ama ni moja, lakini kuna klipu ambayo yaonyesha mwanamke mmoja wa Kiislamu ambayo natumai wengi wetu ama sote tumeiona, anayejivunia utajiri aliyoupata kwa kupitia nyoka. Nimeona na nyingine, sikujua ile sura ya yule yule ama mwingine, lakini nataraji mwingine yule ambaye na yeye pia ajivunia kwamba ana utajiri na chanzo cha utajiri huo ameupata kupitia nyoka na kustarehe naye. Ndugu zangu, haya ni masikitiko makubwa ambayo bado twaendelea kuyapata katika jamii zetu za Kiislamu. Utajiri twautaka, wala mtu hajakatazwa kuutafuta utajiri, kwa sababu tuna mambo ya Kiislamu yanayotaka kupelekwa na hayawezi kupelekeka mpaka tuwe ni matajiri, tuna uwezo. Misikiti atakayejengwe, madaris zijengwe, maskini wasaidiwe, visima vya maji vichumbuliwe. Kama wakati wa sasa wa mafuriko, Mwenyezi Mungu awaepushie wale ambao yamewapata, lakini wataka wasaidiwe. Hizi zote ili tufanye tuwe na mali, ama sio? Lakini swali laja hapa, mali hii waitafuta kwa njia gani? Hapa ndio penye swali. Tunapoona klipu kama ile halafu ikawa yuwajivunia na pengine amevaa mavazi ya Kiislamu, ni jambo ambalo laweza jenga picha kwa wenye imani dhaifu. Moja, Waislamu utajiri wao una mashaka ndani yake, wa majini. Mbili, kumbe hata mimi naweza nikajiunga katika hizo sehemu ghafla bin vu, na mimi nikawa nani? Tajiri. Tatu, hivi ndivyo walivyo. Yaweza ikaleta taswira kama hizi nyingi, hatuwezi kuzihesabu mpaka tukazimaliza. Chanzo ni watu wawili watatu ambao wameamua kuchafua sura na picha ya Uislamu. Mimi sikuyazungumza haya leo isipokuwa kwa lengo la kujizindusha na kuwazindusha ndugu zangu. Mali tutafuteni, lakini tumcheni Allah, kuna na kufa. Tumcheni Allah, kuna na hisabu. Mtume ametuambia la tazulu qadama abdin yawma alqiyama hatta yusala an arba'in, nyayo mbili za Muislamu pale ziliposimama hazitochukua hatua mbele wala hatua kurudi nyuma siku ya Kiyama mpaka aulizwe mambo manne. Katika hayo mambo manne, swali mojawapo wa an malihi, ataulizwa mali yake mtu, min aina iktasabahu wa fima anfaqahu, aliichuma wapi na baada ya kuichuma aliitumia katika kitu gani? Lazima tuwe makini, kuna maswali yatusubiri, wala mtu asijiekee fikra kwamba nitachuma kwa njia ya haramu kisha nikatumie kwenye halali, Mungu atansamehe. Kuna hiyo fikra kwamba wacha nichume kwa njia ya madhambi, halafu nikishajenga msikiti, madarasa, nikichimba visima, si atansamehe Mwenyezi Mungu kwa sababu naitumia kwa mambo mema. Ndugu yangu Muislamu, nguo haitwahirishwi na mkojo. Nguo haifanywi nini? Itwahirishwi na mkojo. Usichukue mkojo ambao asli najisi ukadai watwahirisha nao nguo, na hizo dhambi hazitwahirishwi na hayo unaoyafanya. Usifanye hayo kisha ukasema natwahirisha mali nilizozipata kwa njia ya haramu. Asli ni haramu, zitabakia kuwa ni mali za nini? Za haramu. Nayazungumza haya kwa sababu imani za wengi wetu zimeshuka.
Baadhi ya watu wakiona clip kama zile, hata namba yake anaweza itafuta yule mtu, akamwambia nielekeze na mimi wapi hapo, na mimi nataka kwenda, kumbe naweza kutoboa kirahisi. Wako watu wenye imani duni wanaweza kufikia kufanya hivyo. Kwani haya mabango yaliyoenea barabarani ya waganga, kama hawapigiwi simu yangekuweko yale mabango? Mpaka ulipoona ukipita hivi kwenye gogo la spaki kuna bango, hakuandikii mambo mengi, anakuandikia tu mganga, alafu namba ya simu. Ajua wewe utapiga tu. Wale wenye imani dhaifu chukua zile namba, akapiga akiona eti atasaidika. Ndugu zangu Waislamu, mali tutafuteni, biashara tufanyeni, tutafuteni utajiri, lakini tuchunge katika hayo kutafuta kwa njia ya haramu isiyomridhisha Allah. Kibaya zaidi ni utoke mbele za watu wajisifu, wajinadi na kujinaki kwamba wewe umeupata utajiri, umetoboa kwa kupitia hizo mali za nini? Za haramu. Mimi nastarehe na nyoka, nafanya naye mapenzi, mimi nalala naye. Ukiona wajivunia, kuna na siku moja ya hisab utakwenda kuulizwa na Allahu tabaraka wa taala, thumma latusalunna yawma idhin anin naim. Tumwombeni Mwenyezi Mungu atuzindushe mambo kama hayo yasiweze kupatikaniwa katika jamii zetu, mambo kama hayo yawe mbali kabisa, yasiweze kutokea katika sisi Waislamu kwa mara nyingine tena. Mwenyezi Mungu ayapitishe mbali. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.